Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri imejipanga vipi kuhakikisha kila sekondari iliyopo katika mji wa Tunduma kujenga mabweni ili kuongeza ufaulu? B, ikiwa maji ni uhai, halmashauri imejipanga vipi kuhakikisha kila sekondari na kila shule ya msingi tunahakikisha tunapata visima vya maji? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Afisa elimu sekondari kwa majibu.
Kwa niaba ya mkurugenzi naomba nijibu maswali mawili ya diwani kama ifuatavyo. Swali la kwanza kuhusu halmashauri imejipanga vipi kuhakikisha kila shule inakuwa na bweni. Ni kweli jitihada zinafanyika, na kwanza tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu wamejitahidi kila wakati kuhakikisha tunaleta hela kwenye mabweni, na mfano tumeona pale Namole, tumeona pale Mpemba, na jitihada zinaendelea sasa. Mwaka huu tutajenga mabweni mawili pale Nyerere kuongeza idadi, na tunaendelea pia sehemu zingine ambazo tutapata support ya waheshimiwa madiwani kwa kushirikiana na wananchi, kwa kuwaelimisha wananchi umuhimu wa mabweni. Tuna uhakika sehemu zote tunakwenda kujenga mabweni. Kuhusu swali la pili, maji, tumepitia jana na waheshimiwa tukaona kwenye bajeti ya halmashauri tayari tumeshaanza kuhakikisha kila shule tunachimba visima kulingana na bajeti tulionayo. Mwaka huu tunaanza kuchimba kisima pale Mpakani Sekondari, na sasa hivi tunafanya jitihada kwa hali iliyoko pale Nyerere Sekondari tunachimba kisima, na shule zingine zote tutafanya hivyo hivyo. Na tuliambiwa pia kuna mpango wa serikali kuleta maji kutoka Ileje kuja hapa. Maji yale yakifika, na tayari tumeshaongea na watu wa maji, wana mpango taasisi zote za elimu na za afya kupeleka maji. Cha msingi ni kushirikiana na waheshimiwa madiwani wote katika maeneo yetu, tutakwenda kufanyika pamoja. Tunduma pamoja tunaweza.
Kata ya Maporomoko tuna mpango wa uanzishwaji wa soko. Sasa nafikiri taratibu ziko ngazi ya halmashauri. Sasa nitaka kujua kwamba ni lini taratibu zitakamilika ili tuanzishe ujenzi wa soko mtaa wa shuleni. Asante.
Kwa niaba ya mkurugenzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa diwani kama ifuatavyo. Ni kweli katika kata ya Maporomoko kuna mchakato huo wa kuweza kuanzisha soko eneo lililotengwa na taratibu zilikwisha kufanyika, vikao vimeshafanyikwa. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa ni kupitisha ule muhtasari kwenye vikao husika ili ya kwamba viweze kuidhinisha utaratibu wa soko ili iweze kuanza na ujenzi uendelee. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu ya mji wa Tunduma ni halmashauri ambayo ni ndogo sana kijiografia, lakini upande wa mapato halmashauri hii iko vizuri na mapato tunayo makubwa, lakini kwenye swala la matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo tumegawa 50 kwa 50. Mwenyekiti, huoni kama ofisi yako italiona jambo jema kama mapato haya tukagawa 40% kwa ajili ya matumizi ya kawaida, alafu 60% iende kwenye matumizi ya maendeleo ya wananchi?
Tuseme huu ni mwongozo uliotolewa ndio hivyo, lakini sisi tuliona kwamba angalau kwa sababu ya shughuli zilivyokuwa hapa zinavyoendelea, tunaangalia shughuli zilizopo katika uendeshaji wa ofisi, maana ni shughuli za kawaida, ni ofisi, shughuli zote zinazohitaji ofisi ya mkurugenzi, pamoja vile vile hapa tuna wafanyakazi, ukosefu wa wafanyakazi, tumeajiri wafanyakazi wengine ambao wanalipwa kwa own source. Kwa hiyo matumizi ni makubwa zaidi. Sio kuangalia eneo tu, tunaangalia shughuli zilizopo katika eneo hili. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba angalau tu 50 tugawe nusu kwa nusu ili kuendesha ofisi, kwa sababu ilifikia sehemu hata vikao vikashindikana kufanyika kwa ajili ya ukosefu wa pesa. Kwa hiyo ndio maana tulifanya hivyo.
Sisi tulitakiwa tuwe 60% kwa 40. 60% ilitakiwa iwe kwa ajili ya matumizi na 40% ilitakiwa iende kwenye miradi kwa mujibu wa mwongozo ambao tulipewa ambao upo. Lakini baada ya kuona umuhimu wa miradi tukaamua sisi tugawe 50% miradi na 50% kwa ajili ya matumizi ya kawaida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Katika halmashauri yako ya mji wa Tunduma tunazo shule nyingi Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini katika shule hizi Mheshimiwa Mwenyekiti kuna maboma, lakini pia kuna vyumba vya madarasa ambavyo sasa havijakarabatiwa. Kwa mfano kwenye kata yangu Mheshimiwa Mwenyekiti ninazo shule kama nne. Nina shule ya Nasele ambayo kuna boma ambalo wananchi hawa walijenga toka mwaka juzi mpaka sasa lile boma halijapauliwa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shule ya Katete ni kuna madarasa, vyumba vya madarasa kama 6 ambavyo havijakarabatiwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Actually na hiyo kuna shule ya Mizani Mheshimiwa Mwenyekiti, na yenyewe kuna madarasa mawili na ofisi moja. Lakini kuna shule ya Kigamboni ambayo kuna vyumba vya madarasa 3 na ofisi moja Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa swali langu Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imejipangeje kuhakikisha haya maboma yanaenda sasa kukarabatiwa, lakini pia na vyumba vya madarasa?
Kwa niaba ya mkurugenzi najibu swali la Mheshimiwa diwani kutoka kata ya Mpemba kama ifuatavyo. Katika bajeti ya mwaka huu tulipokuwa tunapitisha bajeti, tumeshapitisha kukarabati vyumba 57 ambavyo na kati ya hivyo anavyotaja na vya kwake vipo, ambapo tutakarabati jumla ya vyumba 57 kwa shilingi milioni 114. Lakini hivyo vyumba ambavyo havijamaliziwa viko kwenye bajeti pia vitamaliziwa kwa mapato ya ndani, lakini pia kuna vyumba 70 ambavyo tumeomba kwa mapato ya EP4R kwa bajeti ya mwaka huu vitakamilika. Naomba kuwasilisha. Asante sana.
Nina swali moja lenye A na B. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ukweli kwamba halmashauri yako ya mji wa Tunduma ni halmashauri vutivu sana kwa ajili ya uwekezaji, robo iliyopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia wawekezaji wengi sana wakiwekeza katika swala la ujenzi wa sheli mbalimbali za mafuta katika kata ya Majengo, kata ya Chipaka na maeneo mengine ndani ya halmashauri yako. Na maeneo mengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia nyumba zikivunjwa na baada ya nyumba kuvunjwa eneo lile inajengwa sheli. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika michakato hiyo yote, je, athari za kimazingira zinakuwa zimechunguzwa vya kutosha kabla ya kuruhusu huo ujenzi? Hata hivyo, athari za kiafya kwa mwanadamu hasa katika majanga ya moto ambayo yanaweza yakaathirika kufuatana na uwepo wa mafuta, hasa ukizingatia kwamba sheli hizo zinakuwa zimepakanishwa na nyumba au makazi ya watu. Ni nini athari za kiafya kwa watu katika mazingira hayo? Pamoja na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hilo hilo swala la ujenzi wa afya, nini maslahi ya halmashauri pamoja na serikali kwa ujumla kupitia vibali ambavyo hao wajenzi wanatozwa? Na kama ikikupendeza basi hata kama tukipata kwa ujumla wake kwamba katika vibali vya ujenzi vilivyokuwa vinaombwa halmashauri yako imekusanya kiasi gani kwenye vibali vya ujenzi wa sheli tu peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, B yake katika swali hilo ni katika visima vitatu vilivyochimbwa kwenye halmashauri yako katika kituo cha afya cha Chiwezi, shule ya sekondari ya Maporomoko, lakini pia kituo cha afya cha Chipaka. Visima hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zilizojenga hiyo miradi ni kutoka serikali kuu na bila shaka BOQ yake haikuelekeza uchimbaji wa hivyo visima. Sasa neema hii tuliyoipata kwenye halmashauri yako, Mheshimiwa Mwenyekiti, chanzo cha hizi fedha zilitoka wapi? Hasa ukizingatia pia katika bajeti ya halmashauri hatukuwa na bajeti ya uchimbaji wa hivyo visima. Nilitaka kujua chanzo cha hizi fedha, lakini pia hata gharama zilizotumika kiasi cha milioni 24 katika quotation zote zilizopita. Hizi gharama, huyu aliyeshinda hii quotation ndiyo iliyokuwa Lowest price, hasa ukizingatia kwamba tumejenga kwa kutumia force account. Huyu aliyeshinda kwa milioni 24 ndio mkandarasi wa gharama ya chini kuliko wote? Hayo maswali mawili Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Mkurugenzi, karibu.
Kwa niaba ya mkurugenzi kama ifuatavyo. Kwa upande wa kuelekea kupata kibali cha sheli, jambo la kwanza la msingi linalokuwepo, kunakuwa na taratibu kadhaa za utoaji wa vibali vya ujenzi, ikiwepo mchakato ule wa kuomba na kupata na kuleta ramani zile ambazo zinaelekeza sheli yake inajengwa katika eneo gani. Lakini katika huo mchakato, katika hatua za mwisho, baada ya kuwa ameshapitia hatua zingine zote, ni lazima watakuja watu wa EWURA wakiwemo na watu wa OSHA, na wao huwa wanakuja kufanya upembuzi wao. Kwa hivyo watu wa EWURA wanapokuja huwa wanakuja kujiridhisha katika mambo kadhaa ikiwemo usalama kati ya sheli na wale wanaopakana nao, lakini hata namna ya uendeshaji wa sheli jinsi utakavyokuwa. Kwa hiyo kimsingi mpaka mtu anapofikia hatua anakuwa anapewa kibali, na anapewa kibali hata cha ujenzi tu, mpaka certificate anayopewa na watu wa EWURA ni kwamba tayari wanakuwa wameshajiridhisha juu ya shughuli ambazo atazifanya pale baina yake yeye na wale majirani wanaowazunguka. Lakini jambo kubwa la msingi ambalo tunawasisitiza, kuna mambo mawili: kuwepo na umbali wa kiasi kadhaa kutoka kwenye majengo yanayozunguka, au aweke ukuta, lakini aweke na vifaa ambavyo vitakuwa vinadhibiti masuala mazima ya pale patapotokea tatizo lolote lile, labda la moto na kadhalika. Kwa hivyo cha msingi kabisa, watu hao wa EWURA wanakuja na wataalamu wao ambao wengine ni watu wa mazingira na wataalamu wengine mbalimbali ambao wanakuja kupitia nyaraka za umiliki mpaka kuelekea kujua sasa kwamba huyu athari zake za kimazingira kwa jinsi alivyojenga sheria yake zitaathiri vipi jamii. Kama zitakuwa zinaathiri jamii kwa kiwango ambacho ni kikubwa, basi hatopata kile cheti cha kuweza kufanya ile kazi. Lakini la, ikiwa ni kinyume chake yuko sawa, basi atapewa kile cheti na hatimaye ataanzisha shughuli zake za uendeshaji wa sheli katika mji. Ama kwa swali la pili la kuuliza ni kiasi gani ambacho halmashauri imeingiza kwa upande wa vibali, sina takwimu sahihi sana, lakini tunafahamu mpaka tunafunga mwaka ni zaidi ya 70% mpaka 80% ya makusanyo ya vibali vya ujenzi tumeweza kukusanya katika mapato yetu. Kwa hiyo kwa hayo mawili aliyoulizwa mheshimiwa, nadhani nitakuwa nimeweza kuya nani.
Naomba kutoa ufafanuzi juu ya swali la visima ambalo lilikuwa lina maeneo kama mawili kwa namna nilivyopokea hapa. Jambo la kwanza lilikuwa linahusisha chanzo cha fedha ambazo visima hivyo vimechimbwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, visima vilivyochimbwa karibu vingi vimetumia fedha za mradi, ukiachana na kile cha maporomoko ambacho tumelipa milioni 20 kwa chanzo cha ndani. Na tulifanya hivyo kwa sababu ya kuangalia umuhimu wa shughuli yenyewe tunayoenda kuifanya, ingawaje fedha zile za mradi hazikuwa na komponenti ya uchimbaji wa kisima, lakini tuliona umuhimu wa kuwa na maji kwa wakati mzima tunapoendelea na shughuli za ujenzi. Tulijaribu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kununua maji wakati tunajenga jengo la utawala. Tuliona gharama ni kubwa sana mpaka kuja kukamilisha huo ujenzi. Tumenunua hapo siku moja tunatumia boza 350,000 mpaka 300,000 kwa ajili ya kununua maji. Kwa tukajaribu kupima na kuona kama tutaendelea kununua maji ambayo mwisho wa siku ujenzi ukikamilika na maji yatakuwa yamekoma, tutaingia gharama kubwa sana. Tukaona ni bora tukachimba kisima kikasaidia ujenzi, lakini vile vile baada ya ujenzi kukamilika kisima hicho kitaendelea kutumika kwenye shughuli husika ya mradi uliopo mahali hapo. Lakini jambo la pili, wa wachimbaji wa visima waliopatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu ushindani ulifanyika, watu wa PMU walitoa quotation kwa maana ya kushindanisha mpaka mwisho wa siku kuja kumpata mtu mmoja ambaye aliqualify kuweza kutuchimbia visima vyetu. Naomba kuwasilisha.
Kwa kuwa sheria inasema mbuga na milima ni mali ya serikali. Katika kata yetu, katika kata zetu za mji wa Tunduma zilishavamiwa na kata pekee iliyobaki ni kata ya Chiwezi. Je, Ni lini wataalamu wako watakwenda kupima yale maeneo ya mbuga na kujiridhisha kuwa sisi tunaendelea kuwa na rasilimali za mbuga katika kata ya Chiwezi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu ya mji wa Tunduma tayari na mpango kabambe au kwa lugha ya Kiingereza wanaita master plan ya miaka 20 kuanzia mwaka 2015 mpaka 35. Nadhani katika vikao ambavyo tulivifanya katika kata zote ambazo tulikuwa tunazunguka, moja ya makubaliano ambayo tulikuwa tunayaweka ni namna ya utunzaji wa maeneo yetu hayo ya milima, lakini pamoja na hifadhi zingine. Kwa hiyo kutokana na maoni ya wananchi, kata ya Chiwezi ni moja katika sehemu ambazo ina maeneo hayo, hata na kata zingine Mpemba na kadhalika. Kwa hiyo maeneo haya tayari yameshaainishwa katika mpango kabambe wetu ambao tayari ulishapata idhini kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kusema kwamba tutaweza kwenda kupima vilima vyote vilivyoko katika mji wa Tunduma ni jambo ambalo litatuchukua muda mrefu, lakini ramani ambayo tayari iko ndani ya master plan yetu inatuthibitishia wazi ya kwamba tayari mji wetu wa Tunduma kuna maeneo yaliyotengwa ya hifadhi na kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya makazi. Kama tunaweza tukaipitia ile, tunaweza tukaona mle ndani. Kwa hiyo katika maeneo hayo tayari kwa mujibu wa sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007 na vipengele vyake ambavyo vinapelekea mchakato mzima wa uanzishaji wa master plan katika mji. Endapo master plan tayari inapokuwa imeshapata kibali, basi matumizi ya ardhi kuanzia hapo hayatoenda kinyume isipokuwa kwa kufuata ile master plan. Kwa hiyo kama kuna mtu atakayekwenda pale kwa ajili ya kuvamia, manake tayari atakuwa amesha kiuka sheria hiyo namba 8 ya mwaka 2007 pamoja na vipengele vyake ambavyo vinaanzisha ile master plan. Kwa hiyo katika jambo la kwanza ambalo tulishauriana katika vikao vile, ulinzi wa maeneo yale yanaanzia katika ngazi zetu za chini, kwenye ngazi za kata mpaka katika ngazi za mitaa. Nadhani vikao tulivifanya kwa muda mrefu, tulizunguka Tunduma nzima. Siamini ya kwamba sasa hivi kuna viongozi kule watakuwa wanaendelea kuuza maeneo ya milima. Nitashangaa kwa sababu tulikaa mpaka na wenye viti tukakubaliana na tukaelekezana. Endapo inatokea basi itakuwa labda ni mtu kutokujua majukumu yake ni yepi baada ya kuwa tumeshafanya vile vikao.
Asante.
Asante sana.
Ningependa swali langu nilielekeze idara ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na changamoto za ukosekanaji wa huduma katika kituo chetu cha afya Tunduma na kupelekea kukosekana kitu kinachoitwa antigen pamoja na ukosekanaji wa kipimo cha typhoid kwa miezi 4 sasa. Nini tatizo na mikakati ni ipi ili wananchi wetu waendelee kupata huduma hizo?
Kwa niaba ya mkurugenzi.
Kuhusu swala la antigen, labda angenifafanulia ni antigen gani ambayo imekosekana. Lakini kuhusu swala la ukosefu wa kipimo cha typhoid, ni lazima ieleweke kwamba kituo cha afya Tunduma kina bajeti ya kituo cha afya, lakini kwa sasa hivi tunahudumia kama hospitali ya mji. Tunaponunua vipimo kwa ajili ya kuwahudumia wateja, kwa sababu ya wingi wa wateja tunaowahudumia, hata tukinunua vifaa vingi vinawahi kuisha kwa sababu kituo kimeelemewa. Naomba kuwasilisha.
Siruhusiwi kufanya mjadala kwenye maswali ya papo kwa papo, kwa hiyo yatazidi kufuatiliwa zaidi. Baada ya kusema haya, ni kuomba Mheshimiwa Mabe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa ridhaa na mimi niulize swali la papo kwa papo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru sana serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan serikali kuu imefanya kazi kubwa sana kutupatia misaada katika idara ya elimu, hususan shule za msingi na sekondari. Sasa nataka nijue Mheshimiwa Mwenyekiti, shule nyingi zimeanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne na shule mbili tu katika halmashauri yako ndo zinazotoa elimu ya kidato cha tano na kidato cha sita kwa maana ya Nyerere na Mpemba. Sasa ni lini halmashauri yako Itaongeza shule zingine kuwa na kidato cha tano na cha sita ili watoto wetu wasiende umbali mkubwa kusoma. Ukitegemea Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya JM Kikwete inayopatikana kata ya Sogea imetubeba kama halmashauri kwa miaka 4 mfululizo kuwa nafasi ya kwanza kwenye halmashauri, lakini pia kwenye mkoa wetu wa Songwe. Hivyo nilikuwa napendekeza sasa, kutokana na sifa hiyo, shule ya JM Kikwete ingepewa kipaumbele cha kupewa kidato cha tano na kidato cha sita, ukizingatia eneo la mraba kubwa, ina hekari nyingi ambazo hata tungejenga majengo mengi pamoja na utawala. Mheshimiwa Mwenyekiti, panafaa sana. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kwa niaba ya mkurugenzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa diwani kama ifuatavyo. Kwanza, sera ya elimu Tanzania haisemi shule ya A-level ya kidato cha tano na cha sita kwamba itakuwa ni shule kwa ajili ya huduma kwenye eneo lile tu ambapo ipo shule. Sera inasema kidato cha tano na kidato cha sita inakuwa ni shule ya kitaifa, na kwa hivyo hatutegemei kwamba tukiweka kidato cha tano na cha sita kwenye shule zetu watakaofaidika ni watoto wetu tu. Hili niliomba niliweke sawa kulingana na sera ya elimu tulionayo kwa sasa. Aidha, kwa namna ya pekee tena nishukuru serikali inalitambua hilo, ndio maana wamejitahidi sana kutuongezea shule za A-level. Nipende kumfahamisha Mheshimiwa diwani kwamba shule yetu tunayoijenga sasa pale Maporomoko itakuwa ni shule ambayo itakuwa ni ya kidato cha tano na cha sita kama ambavyo ameuliza, na hivyo tutakuwa na ongezeko la shule la kidato cha tano na cha sita. Lakini niombe basi ili kuwe na shule ya kidato cha tano na cha sita, kwa namna ya pekee wananchi wa eneo husika wanapaswa kuwa kipaumbele kuonyesha dalili za kuongeza majengo ili serikali ivutiwe na kuongeza jitihada zake. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa diwani pale JM Kikwete kama anania, basi tuanze kujenga kwa kutumia nguvu za wananchi mabweni mawili, matatu, manne, serikali itatusapoti. Naomba kuwasilisha.
Shukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la papo kwa papo. Lini sasa halmashauri yako itatenga mahali pa mazishi ili iwe faida ya mpango mji pamoja na chanzo cha mapato katika halmashauri yetu? Asante.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa mjumbe kama ifuatavyo. Nadhani pia katika kikao chetu cha kama sikusai cha kamati ya mipango miji tulijadili jambo hili na kuna maazimio ambayo tulipeana. Kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza la kipaumbele lililopewa ni katika kata ya Chapwa. Nadhani tunaendelea na michakato, tutawasiliana na Mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wa mitaa kule tuweze kupata eneo. Kama kutakuwa kuna sehemu ya eneo ambalo lilikuwa chini ya serikali ya kijiji kwa maana ya eneo la umma, itakuwa ni heri zaidi. Lakini kama itakuwa sivyo hivyo, basi kwa kuwa halmashauri yetu na utaratibu wa kutenga fedha kwa ajili ya ulipaji wa fidia na kuongeza akiba ya ardhi au tunaita land bank, hilo nalo tumeliweka pia katika kipaumbele katika mwaka huu wa fedha. Kwa hivyo nadhani jambo la kwanza tutakaloanza nalo kwa mwaka huu kwa utoaji wa maeneo itakuwa ni eneo la maziko, na wajumbe walishauri ya kwamba kata ya Chapwa kwa sababu ni kata ambayo iko kama katikati, inaunganisha mji mzima, sababu kulikuwa kuna michango mbalimbali ya wajumbe kupeleka sehemu zingine, lakini naona wajumbe walipendezewa zaidi katika kata ya Chapwa. Kwa hiyo tunaendelea na utaratibu wa kutafuta maeneo ambayo kimsingi hatimaye kama yatakuwa yako available tutalipa, au kama serikali ya kijiji nayo basi tutachukua. Asante mheshimiwa.
Mambo kadhaa ambayo hata kama hamfanyi vizuri sana, mimi kama kiongozi sitaki niseme mnafanya vizuri sana, lakini kwa kulinganisha yanafanyika. Kwa mfano, nimekuta katika mji wa Tunduma ni miongoni mwa maeneo ambayo miradi mingi ya serikali na hasa yenye fedha zinazotoka serikali kuu inatekelezwa, lakini sio tu inatekelezwa, inatekelezwa vizuri sana. Sasa ninaposema inatekelezwa vizuri sana, Haimaanishi ninapopita sina sehemu ya kunyoosha kidole kusema hapa sio vizuri, kwa sababu mtu kesho asije akasema ulisema inatekelezwa vizuri sana, inakuwaje leo tena unaniambia hujapenda jambo fulani? Lakini ninachokipenda kwa Tunduma ni kwamba katika miradi ile ambayo imekuja sio tu inafanyika, bali inaonekana ikifanyika. Maana kuna tofauti ya kusema tunafanya mradi fulani na kuonekana mradi huo unafanyika. Nimepata nafasi ya kupita kwa mfano kwenye ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma inayotarajiwa itumie kama bilioni 9, lakini ikiwa imepokea nusu, chini ya nusu yake bilioni 4. Sehemu kubwa ya mradi huo kwa macho ukiutazama unaona kwa kweli halmashauri ya mji wameusimamia, na ndio maana imefikia mahala leo imeanza kutoa huduma. Jambo hili tuna kila sababu, kwanza kumshukuru Rais, mbili kukishukuru Chama cha Mapinduzi, tatu kushukuru viongozi wa kisiasa katika eneo hili kwa utashi wao na usimamizi, akiwemo Mheshimiwa mbunge, ninyi madiwani, lakini na wataalamu wetu wa Tunduma. Lakini nimepita kwenye miradi ya afya mingine, kwa mfano ujenzi wa kituo cha Chipaka. Ni miradi inayotengenezwa Tunduma, inayotekelezwa wapi? Tunduma. Na ni lazima tuseme, na inatekelezwa katika wakati huu. Nimepita kwenye mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Chiwezi. Hii miradi yote ilitengewa milioni 500 500. Ukiangalia muda ilipoanza kutekelezwa na mahala ambapo imefika, unaridhika kwamba kuna kazi inafanyika. Japokuwa wakati fulani tulinyosheana kidole na kukemeana kidogo Chiwezi, lakini nilipoenda kwa mara ya pili, Mheshimiwa mbunge najua wewe hujaenda, mimi mkuu wa wilaya nimeenda. Kazi inayoendelea sasa kwa kweli inatia moyo. Lakini tofauti ya mradi wa Chipaka na mradi wa Chiwezi ni kwamba Chiwezi uchangiaji wa nguvu za wananchi kwenye mradi ni mkubwa sana ukilinganisha na Chipaka. Chiwezi inaonekana mpaka mradi unapokamilika wananchi wanatarajia kuchangia shilingi milioni 96. Lakini Chipaka, diwani wa Chipaka yuko wapi? Diwani wa Chipaka, nyinyi mnachangia shilingi ngapi? Mnafanya nini? Sasa hiyo kuchimba msingi, Chiwezi wamechimba kwa nguvu zao. Mawe wameleta kwa nguvu zao. Mchanga wanaleta kwa nguvu zao. Wana maji nafikiri, tofali zote wanaleta kwa nguvu zao. Matokeo yake wote wamepata milioni 500 500. Wote wanamshukuru Mama Samia kwa kuleta milioni 500 500. Wote wanamshukuru mbunge wao Silinde kwa kupigania milioni 500 500 zifike wapi? Tunduma. Lakini wale wameshukuru kwa vitendo zaidi, wamekwenda wanatarajia kutuchangia milioni 96. Matokeo yake Chiwezi kuna maboma 7, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sawa? Lakini Chipaka kuna maboma 5. Kwa sababu wale wana ziada ya milioni ngapi? 96. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, waheshimiwa madiwani. Unafikiri kati ya hawa wawili nani atakuwa na sense of ownership kwenye ile health center? Sense of ownership, hali ya kujisikia hiki kitu ni cha chetu. Akimwona mtu amebamiza mlango, anasema wewe usibamize mlango, yani moyo unauma. Nitaka kuongea Kibena hapa, nataka kusema umtima kweli. Yani moyo unafanyaje? Unaona kama mtu amebamiza. Ndio maana hata tunapojenga nyumba zetu tunapenda wakati mwingine hata mtoto wako ashiriki kusogeza tofali, ili ile nyumba awe anaona ni ya kwetu, sio ya nani? Sio ya baba. Aseme nyumba ni ya nani? Ya kwetu. Kama ni mwanaume, Mkeo ana mshahara hata kama ni mdogo, lakini hakikisha anashiriki, anaona hiki kitu ni chetu, sio cha mume wangu. Mheshimiwa mbunge, tatizo kubwa waheshimiwa madiwani ambalo nimejifunza hapa Tunduma, maeneo ambayo wenye nguvu wanaishi, unaweza kuwaita makambale wanaishi, kwa sababu matabaka yapo tu tangu zamani, tangu wakati wa Yesu matabaka yapo. Ni wavivu kuchangia shughuli za maendeleo. Maeneo ambayo mngeweza kusema, najua hii lugha wengine hawaipendi, wanyonge wanaishi, wako front sana kuchangia maendeleo. Kwani uongo? Nazungumzia Chiwezi, ndio Maporomoko, ambapo mheshimiwa mbunge, naamini kwa ushawishi wako na kipekee kama mkuu wa wilaya lazima nikushukuru. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lazima nikushukuru kwamba umeweza kushawishi Mama Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 1 tujenge shule pale Maporomoko. Lakini nauliza mbunge wa Maporomoko, diwani wa Maporomoko, ndio mbunge wa Maporomoko, namwangalia, namfahamu. Yaani serikali imeleta bilioni 1, wananchi wa pale Maporomoko wamechangia milioni 6. Yaani kwamba tumepokea mradi wa bilioni 1 kwa milioni 6. This is not fair. Kwa haya ni mambo niliyojifunza. Yaani maoni yangu ni kwamba wakati serikali inaleta pesa kwenye kata zetu, na sisi tuzipokee kwa kuhakikisha wananchi wanashiriki kwa kiwango kikubwa kwenye kutekeleza ile miradi, ili wananchi pia wajimilikishe wenyewe ile miradi kwa nguvu zao, huku wakishukuru serikali. Sijui nimeeleweka lugha yangu? Ndio ninachosema.
Niwashukuru sana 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 na kwa upekee kabisa mkurugenzi aliyeondoka dada yetu Regina Bieda pamoja na wataalamu wote ambao ndio watekelezaji wakubwa wa fedha ambazo serikali kuu inazileta. Kwa hiyo na nyinyi niwashukuru sana, mnafanya kazi nzuri. Nikishukuru chama changu cha Mapinduzi wilaya ya Momba chini ya mwenyekiti Twaha, mmesimama imara kuona ilani inatekelezeka kwa vitendo. Sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Hassan Suluhu. Hii miradi yote mnayoiona imetoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI. Waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI ni rais mwenyewe. Shukuru sana rais, na mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu inshallah ataongoza kwa kura. Sababu tutakuwa ni watu wa ajabu, wa ajabu kuliko wote. Hii miradi yote nyinyi mnajua, hata watumishi mnajua, haikuwepo kwenye bajeti zenu. Mnajua ukweli, mmenielewa? Lakini hizi fedha tumezileta kwa sababu tunataka kuonyesha mfano Tunduma. Sasa najua wakati utakapofika tutayasema sana, lakini Mheshimiwa DC amejaribu kuainisha kila kitu. Amewaambia hapa tuna jengo la utawala, karibu hapo tutatumia karibu bilioni 2 hapo mpaka litakapokwenda kuisha. Tutajenga vituo vya afya. Safari hii kota ya kwanza nafikiri au ya pili tutaleta fedha nani hapo Mpande na kwenyewe tujenge kituo cha afya. Tutajenga shule mpya za sekondari nyingine zinakuja. Yaani kwa kifupi, hela kuja Tunduma sio tatizo. Umeelewa? Kwa hiyo matarajio ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha hivi vyote vinatendeka kwa vitendo. Na mimi nimeahidi kitu kimoja. Cheza na kitu chochote, usicheze na mimi. Mimi si, katika kitu sina ni uoga. Hiyo ni tangu nimezaliwa. Sina. Naongea very simple, lakini when it comes to action sinaga, si compromise na mtu. I don't compromise kwenye principle. Hii niko wazi kabisa. Na ndivyo nilivyo. Kwa sababu nataka tunyooke. Na katika kunyooka nataka manake kazi zifanyike.
Na ili kazi zifanyike, maanake kazi zionekane, ndicho kitu tunachokihitaji. Maswali mengi ambayo watumishi tunashindwa kuyajibu ama sisi wanasiasa tunashindwa kuyajibu baada ya uchaguzi, huwa yanasababishwa na utekelezaji mdogo wa miradi ya maendeleo. Kwa hayo ndio yanayoshinda. Vingine tutakuja kuvisema kwenye vikao vya ndani. Tutakaa na watumishi tuwaambie. Mimi kwa tathmini yangu tu, ilani ya Chama cha Mapinduzi haitekelezeki kwa sababu kuna watu wanakwamisha na wala sio wanachama wa kawaida. Wale hawahusiki, kwani wanakusanya hela mahali popote, wanasimamia mradi wowote. Kwa baadhi ya watu, sio wote. Sasa wale ambao wana nia mbaya, basi tutachukuliana hatua. Kumchukulia mtu hatua za kinidhamu sio kumuonea. Mbele ya Mwenyezi Mungu kutenda haki ni pamoja na kuchukua hatua. Mtu akikosea, chukua hatua. Mtu akipatia, mpongeze. Hiyo ni mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata Mungu mwenyewe anabariki na analaani vile vile. Hii ni principle ambayo ipo. Lakini kwa Tunduma naona tumefanya vizuri sana ndani ya kipindi hiki kifupi.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.